Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Floyd Mayweather kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wenye wafuasi milioni 28.3 alishare hii video ambayo ni mtu alijirekodi TikTok akimzungumzia ukubwa wake Floyd Mayweather, rekodi ambazo ameziweka upande wa masumbwi kipindi ambacho ameanza kufight mpaka amestaafu, na kuzungumza the way ambavyo kumekuwepo na mjadala kwamba upande wa masumbwi ni nani GOAT, yani greatest of all time, ama ni nani ambaye ana heshima kubwa sana upande wa masumbwi. Na huyu jamaa kusikika akisema kwamba licha haya yote makubwa ambayo amefanya Floyd Mayweather, lakini bado anamtem kama kwenye michezo, mjumuisho wa michezo yote, inamaanisha mpira wa miguu, basketball na kadhalika, yeye ndiye ambaye hana heshima yoyote licha ya rekodi kubwa ambazo amezifanya. Katika maelezo huyu jamaa ambaye amejirekodi hiki kipande cha video amesema kuwa huyu ni mwanamasumbwi ambaye amepambana mapambano 50 bila kupoteza hata moja, lakini pia kwenye mapambano 50, 26 ameshinda kwenye mapambano ya kidunia, ameshiriki kwenye World Champions mapambano 24, na licha kuwa kuna wanamasumbwi wakubwa tu ambao walifanya makubwa kwa era zao kama Muhammad Ali, Sugar Ray Robinson pamoja na Sugar Ray Ron, lakini anasema linapokuja swala la kumtaja greatest of all time upande wa boxing, Floyd Mayweather yupo hapo na hakuna discussion yoyote, licha kuwa haheshimiwi ama hapewi heshima yake kama ambavyo anastahili. Sasa Floyd Mayweather baada ya kuiweka hii post akasindikiza na caption isemayo, simjui mtu huyu lakini anachokizungumza ni kweli, na umati mkubwa comments umekuja kukubaliana naye ukisema kwamba ni kweli kabisa, huyu jamaa ambacho amekizungumza ni kweli. Yani makubwa yote ambayo ameyafanya Floyd Mayweather kwenye career yake kama boxer amekuwa zingatiwi ama apewe heshima yake vile ambavyo anastahili pakubwa. Ukiwazungumzia wana michezo ambao wana mafanikio makubwa sana nje ya ulingo ama kupitia kile ambacho amekuwa kikifanya, Floyd Mayweather yupo hapa. Huyu jamaa anamiliki makampuni makubwa, anamiliki vitu vingi vya thamani, magari, majumba, ndege na kadhalika, na ni mtu ambaye tunaweza kusema ana inspire watu wengi sana pakubwa kutokana tu na mchezo wa ngumi ambao umeweza kumpa mafanikio haya yote. Lakini licha ya hayo sasa, yani kuonesha kwamba ni miongoni mwa wale wana michezo wachache ambao wanatengeneza pesa ndefu ama wamezitengeneza pesa ndefu kwenye career yao, lakini bado ni kama azingatiwi kabisa. Una kipi cha kusema juu ya hiki ambacho yeye mwenyewe Floyd Mayweather amekiri juu ya huyu jamaa ambacho amekisema kwamba jamaa hapewi hadhi ambayo anastahili? Hii hapa ni SNS Management.